Na jumbe za matumaini, umoja na upendo zilitawala ibada za Krismasi katika maeneo mbalimbali ya kuabudu, taifa likijumuika na mataifa mengine duniani kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Viongozi wa kidini waliwatia moyoni waumini wakiwataka wawakumbuke wasiojiweza katika jamii na kuliombea taifa. Safin Achieng' Ouma anatufungulia taarifa zetu.
Wakristo kote ulimwenguni walikusanyika katika sehemu mbalimbali za ibada kusherehekea misa ya Krismasi. Katika kanisa Katoliki la Holy Family Basilica jijini Nairobi, misa ilipambwa na shangwe, nyimbo na densi, waumini wakifurahia kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
As a church, we continue praying for one another and for our country, that we may remain as one united, strong nation.
Katika kanisa kuu la Holy Ghost Cathedral huko Mombasa, Askofu mkuu wa kanisa Katoliki Martin Kivuva aliwahimiza Wakenya wasijifurahishe kupita kiasi na kusahau majukumu mengine.
Ukisema maisha ya gharama iko juu na unajua ni wajibu wako kuwa mzazi, utalipa karo, jipange mapema, si hivyo utaanza kulia ukisema oh Ruto, oh Kenyatta, oh Moi.
Mjini Nyeri, Askofu Mkuu Anthony Muheria aliyeshiriki chakula cha mchana na familia za mitaani alitoa changamoto kwa Wakenya kutoa msaada kwa wasiojiweza katika jamii.
Is a time to think of our neighbor, the ones who unfortunately are deprived or have a disability or are depressed or for whatever reasons find themselves in very difficult times.
Waumini wa kanisa la All Saints Cathedral pia walifika kwenye nyumba ya ibada. Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit akitoa wito kwa Wakenya kuishi maisha ya kumcha Mungu.
And darkness is represented by every form of sin and godlessness, where we find hatred, jealousy, theft, corruption, oppression, and fear.
Katika kaunti ya Kisumu, Askofu Mkuu wa kanisa Katoliki Maurice Muhatia alisisitiza umuhimu wa kutoa shukrani msimu huu.
We've had some challenges here and there, as is normal with any country, but we're grateful to God, we're thankful to Him that He has guided us up to this time.
Na huku vita kati ya Israel na Hamas pamoja na Ukraine na Urusi vikiwa vimeweka kivuli kizito kwenye sikukuu ya Krismasi, Papa Francis alikaribisha sherehe za Krismasi kwa wito wa amani. Viongozi wa kidini waliwatia moyo waumini wakiwataka waombee mwaka mpya wenye afueni na mafanikio. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya